Nilipokuwa Zanzibar niliona mengi katika matembezi yangu. Zanzibar ina uzuri wa mandhari yake, lakini kama haitoshi, Zanzibar ina utajiri wa historia na utajiri wa utamaduni wa pwani.
Naomba mrudi huko huko nje. Tunaona misiba eh? Naomba mtoke nje.
Mbali na mengi niliyoyaona na kuyafanya hapa nilipokatiza katika vijiji vya Waswahili wa Zanzibari, masikio yangu yalipata kunasa simulizi za kisa cha mwanamke mrembo sana aliyewahi kuishi hapa Zanzibar.
Tokeni nje.
Mwanamke huyu mrembo alikuwa akiitwa Bihole na alikuwa mzuri mno kiasi yasemwa wanaume waliokuwa wakicheza mchezo wa zarha, mchezo wa kucheza na mapanga au tuseme kwa lugha sahihi majambia, mchezo maarufu miongoni mwa jamii za Waarabu, walikuwa wakijichoma videvu vyao na kujijeruhi kwa panga zao mrembo Bihole alipokuwa akikatiza mbele yao. Bihole mwenye urembo wa ajabu alikuwa mwenye hulka ya kibabe. Matendo yake katika msimamo na uongozi hayakuwa tofauti na mwanaume shupavu. Bihole aliwastaajabisha wengi kwa uwezo wake wa uongozi, usimamizi wa biashara, siasa na hata vita. Bihole alikuwa mwanamke wa chuma, na pia Bihole hakuwahi kuolewa wala kuwa na mtoto, wala hakuwepo mwanaume rasmi aliyehusishwa kuwa na mahusiano naye. Ila sasa kipo kisa maarufu zaidi ndani ya Zanzibar kumhusu huyu mrembo Bihole. Simulizi hiyo utaisikia zaidi katika kijiji cha Bungi kilichopo eneo la karibu kabisa na lilipo kasri la.